Baada ya gharika, watu ambao Mungu aliwahifadhi ni familia ya watu 8. Dunia iliyojawa na watu leo imejawa na watu 8. Wawili ni wababu, Nuhu na mke wake, hawahesabiwi. Maana Nuhu baada ya safina hakuoa wala hakuzaa tena, na hakuna katika Biblia, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayeonekana zaidi ya wana wa Ham, Shem na Yafet. Nisikilize, hizi ndoa tatu ndizo ndoa tatu zilizoijaza dunia iliyojaa na watu leo 2025. Na umeandika kwenye madayari yako, umejaza vitu, ndoto, dream, maono, mpango, na haujafanya chochote. Unatafuta mabilioni na mamilioni ili uanze. Mpaka kuna wakati tulikuwa na mwaka tuliokuwa tunasimama start your impossible, my impossible yanaposibika. Lakini still naona watu wako pale pale, baadhi yao kuna ambao wameenda, kuna wengine ni mawe katikati ya maji. Na leo nina mpango wa kuongea na mawe katikati ya maji ambayo hayasikii maji, hata kama maji yako ndani na wenyewe wanaishi ndani ya maji. Mawe. Maneno nayokuambia leo ni roho, tena ni uzima. Hata kama kuna vitu vilivyokuwa vinakuzuia, tangu leo vimeondolewa na hautazuiliwa milele. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. How to start, namna gani ya kuanza, ya kuanza huduma, ya kuanza karama ile ambayo Mungu ameiweka ndani yako. How to apply it, ya kuanza biashara, ya kuanza mradi, ya kuanza kutimiza ndoto na maono yako. Yaani siwezi kuwepo hapa leo ninapokea mavuno halafu niache kupanda mbegu ya neno la Mungu itakayoleta impact kwenye maisha yako. Never. Sifanyangi biashara ya hasara, wala situmiki katika hasara, na mikono yangu haijawahi kuzaa mapoza na haitazaa mapoza milele. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nataka kusema juu ya how to start your impossible. Namna gani ya kuanza kwa mara nyingine. Acha niseme na mtu mmoja sugu, na yeye mwenyewe anajijua. Kama uko hapa kwenye kiti sijui, kama uko nyumbani sijui, lakini umeshindikana. Hata mchungaji ninafahamu rohoni, na Roho Mtakatifu ameniambia nirudie tena. Wache usugu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni lazima uanze. Yaani baada ya sikukuu ya mavuno, you will never be the same again in the name of Jesus Christ. Sema amina. Economic philosophy, falsafa ya kiuchumi duniani inasema hivi: think big, start small. Fikiri kwa upana, lakini anza kidogo. Nimeandika hata kwenye kitabu changu cha From Dream to Destiny, kutoka ndoto mpaka hatima. Lakini nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nilipokuwa kwenye maombi na Mungu akaniambia moyoni, akaniambia, unajua mimi nilikuwa nahubiri siku zote, hata kwenye kitabu changu niliandika juu ya Adamu, ya kwamba Mungu aliumba dunia alafu akamweka Adamu na mke wake wakaijaza dunia. Nikaishia hapo. Lakini jana Mungu akaniambia sio hivyo tu. Kizazi cha Adamu kilikuja kuishia wakati wa Nuhu. Anayeiandika historia ya dunia sio Adamu, ni Nuhu. Na ndani ya Nuhu walitoka watu watatu, ndoa tatu: Mr. and Mrs. Shem, Mr. and Mrs. Ham, Mr. and Mrs. Yafet. Ndoa tatu. How small it is, ni namna gani, ni kiwango gani cha udogo ambacho unaweza ukaanza nacho. Maanake kuna watu wanajidharau. Wewe hapo ulipo una hela nyingi, una maisha, una vitu vingi, lakini unajiona maskini kwa sababu shetani amekuambia lazima upate mabilioni. Leo baada ya ibada hii nataka nione kuna watu wachache hapa, kuna watu wachache hapa, kuna watu wachache hapa. Sema amina. Mungu na asili ya dunia ilianza kwa uchache. Usihangaike kuanza na vingi. Na matokeo ya kufikiri juu ya kuanza na vingi ni yale ambayo yanakupeleka kwenda kukopa mamitaji makubwa, mabenki, vikoba vya kausha damu, na unaishi kwa shida na unashindwa kutimiza malengo kwa sababu asili ya dunia haiko hivyo. Haiko hivyo.
Dunia hii unayoiona leo iliyojawa na watu, baada ya gharika ya Nuhu ilijazwa na ndoa tatu. Ndoa tatu. Ndoa ya Mr. and Mrs. Shem, Mr. and Mrs. Ham, and Mr. and Mrs. Yafet. Mr. and Mrs. Shem ndio waliozaa wa Asia. Waasia wote ni Mr. and Mrs. Shem. Alafu Waafrika wote, black wote, African wote, dunia nzima wamezaliwa, wametokana na ndoa moja ya Mr. and Mrs. Ham. Alafu wazungu wote wametokana na Mr. and Mrs. Yafet. Na dunia ina asili ya watu watatu. Kuna Waasia, kuna wazungu, kuna Waafrika. Only that. Sasa kama Mungu aliyeijaza dunia alianza na ndoa tatu, dunia katika upana wake na imejawa. Alafu wewe unakazana kusema nina ndoto lakini sijui nitakuja kuanza lini. Unasubiri nini kuanza? Think big as much as you can. Lakini kuanza, wenzako wanaanzaga kidogo. Wamepiga makofi watu wawili na mmoja pale nje. Na kama hautaanza kidogo, uko kinyume cha uumbaji wa Mungu, uko kinyume cha dunia, uko kinyume kabisa na kila asili. Usharika wa Kijitonyama ambao leo ni maarufu kama mnavyoona, akina mama wamependeza kwa red, wale kwaya kina mama, kwaya kuu. Yaani kama unavyouona usharika huu unahudumia mataifa 152, lakini una humble beginning yake. Usharika huu historia inaonyesha, na kitabu cha historia tumekiandika na kimehaririwa na Profesa Parsalawe mchungaji. Tutakizindua, kiko tayari, kitazinduliwa nafikiri mwakani mapema. Hicho kitabu kinasema usharika huu ulianzia na watu wachache wasiofika 10 kwenye darasa hapa kwenye shule ya msingi. Hapa darasa. Leo tuko hapa. Kwa hiyo unapokuja kupiga madhabahuni hapa magoti, unataka upate milioni 100, milioni 20, milioni 50, milioni ngapi ili uanze kitu. Hii madhabahu yenyewe inashangaa. Yaani wakati unaomba na hii madhabahu nayo inacheza. Mungu ana viumbe vyake, tumeona kimoja. Si wenyewe tulianza hapo. Yaani wakati unaomba madhabahu inaguna. Mungu, naomba uninunulie watu milioni 20. Baba rika pasi, watu wa milioni 50, watu wa milioni 100, watu wa milioni 500 ili wanishike mkono na bilioni Mungu, na bilioni na dola na euro. Hii madhabahu inasema Mungu ana viumbe vyake vina tamaa. Sisi wenyewe tulianzia pale. Yaani wakati unaomba hizi kuta zenyewe zinajua zilianzia wapi hapo unapoomba. Never happen. Haitokei. Na light kama vijana mnaomaliza university mngefahamu potential, mngejua namna mlivyo na uwezo, msingebabaika. Mna vitu vya kufanya, msibabaike. Lakini akili yako imefungwa kwenye mitaji mikubwa. Imefungwa kuanzia wapi? Uanzie Masaki hivi. Yaani hivyo ofisi kae Masaki, kae kule karibu na bahari, gari ya kutembelea, sekretari, siji viyoyozi, suti inayoeleweka, inayopimwa kwa kilo, sio ya size, ile inapimwa na kilo. Hayo ndio vitu ambavyo watu wamebeba katika maisha yao. Nataka kujenga nyumba lakini at least niwe na akaunti na milioni 10. Nianzie hapo kwenye milioni 5. Hatuanzagi na milioni 5 Mama Mari. Tunaanzaga na mti wa kisamvu. Unaenda na mti wa kisamvu, unauotesha hapo kisamvu akifi, akihitaji mvua za vuli wala za masika, kijani kijiti cha muogo kinaota popote. Otesha, piga hapo maombi, kaa sema nimehamia leo hapa. Alafu uone kama Mungu wa Ibrahimu hataenda pamoja nawe. Wapo watu wameanza na wamefika mbali. Oh my God, oh my God. Hebu nisaidie kuwasukuma watu wawili watatu, waambie nenda kaanze baada ya mavuno haya. Hakikisha umeanza kitu na usiangalie mambo makubwa. Can you imagine? Ndoa tatu, ndoa tatu, ndoa tatu zinajaza dunia.
Ndoa tatu zimejaa dunia na dunia imejaa mpaka sasa wanataka kupunguza huko, akina Bill Gates wanataka kupunguza idadi ya watu duniani, wamefurika. Dunia ilianza na ndoa tatu. Mungu kama alianza na ndoa tatu, alafu unakuja kwenye maombi hapa, Baba katika jina la Yesu ungenisaidia kama bilioni, naomba Baba uachie, achia kaskazini, achia mashariki, achia. Ulisema utatoa watu kwa ajili yangu na kusi na kaskazi na mashariki. Oi,